Dar es Salaam ni moja kati ya mikoa inayotajwa sana unapozungumzia suala la idadi kubwa ya wafanya biashara ndogo ndogo maarufu wa machinga. Mwanaridhi wetu John Matias amezunguka katika baadhi ya maeneo ya mkoa huo kuona hali ilivyo na mwarobaini wa ufanyaji biashara kwa kufuata taratibu husika.
Machinga halipi kodi, lakini mwenye duka anatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo wito wangu kupitia jukwaa hili, ingawa hapa sio pahali pake, kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuwapanga vyema.
Kariakoo ni moja ya eneo lenye machinga wengi hapa Dar es Salaam, na kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan, baadhi ya sehemu wenye maduka hawaonekani kabisa.
Kama wangekuwa wanakaa kwa ustaarabu, baada ya kuweka labda meza kwa wakaweka meza tatu, mtu anaweza akapita, entrance zitakuwepo, hata zimamoto ikitaka kupita inapita, sio mbaya sana, wao wanatafuta riziki.
Nina makato ya faya, nina makato ya manispaa leseni, nina makato ya usafi mazingira, nina makato TRA kodi. Kwa hiyo unakuta mimi mwisho wa siku siuzi.
Anakuja anapanga hapa nje, anakuwa na biashara kama ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo inakupa shida wewe unayotoa hapa nani kodi.
Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla alizungumza kuhusu hili. Je, machinga walimwelewa? Hapa ni sawa na kusema mwenye kidonda ndiye anayesikia maumivu.
Hapa mimi ninachoomba tu, naomba tu tupelekwe sehemu nzuri tu basi, sababu wakituacha kama hivi tutajua wapi pa kwenda hapo, hatuelewi, kwa sababu na sisi tunatafuta ugali hapa hapa. Tunaambiwa tutolewe, hatukatai, isipokuwa tunataka tupelekwe sehemu ambayo yenye utulivu.
Tegemeo la machinga ni mteja, na purukushani zote za machinga ni kumfuata mteja wake pale alipo ili iwe rahisi zaidi. Kwani wateja wenyewe wanasemaje?
Ina athari kubwa kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakanyaga bidhaa zao ikawa tena tafaruku kwamba kwa nini umekanyaga, kwa nini umefanya hivi. Nafikiri wangetengenezewa utaratibu maalum.
Kila mtu ana haki ya kutumia sehemu ambayo kapangiwa. Kwa hiyo ukifanya biashara kwenye sehemu ya wapita kwa miguu unadhulumu haki ya wapita kwa miguu.
Wakati haya yote yakiendelea, katika ofisi ya shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania wanasema kuhusu agizo la Rais Samia Suluhu Hassan, wana jambo lao.
Tumeshalianza kulifanyia kazi na tulikuwa tunalifanyia kazi wiki mbili zilizopita, na hata wakati ule wa mkuu wa mkoa wa agizo lake la kuleta operation ya kuondoa vibanda na nguzo katika maeneo ya machinga ilikuwa inafanyika Kariakoo kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tunaendelea kulifanyia kazi na tumeweka kikosi kazi cha wamachinga kwa ajili ya kuratibu hilo zoezi kwa upande wa Kariakoo.
Ukifika hapa Manzese, moja ya bango lililopo hapa ni lile linalotahadharisha wafanyabiashara kutokuendelea na shughuli zao hapa, ambapo ni kando ya barabara, lakini kwao ndio kama kwanza kumekucha. Kutoka hapa Manzese jijini Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC.